Mahusiano yetu na wanadamu, vitengo mbalimbali. Niliwaambia tutajifundisha mahusiano ya kifamilia, mahusiano ya uongozi, mahusiano ya taasisi ama institution, mahusiano ya kirafiki. Na tulitangulia tukaona kuwa na mahusiano na Mungu ni kitu cha muhimu, maana ukifanya urafiki na Mungu atakubeba na atakutetea sana, atakushindania sana. Na pia zaidi ya yote utakuwa na uhakika ya kwamba itakapofika siku ile ya ufalme wa Mungu utapata nafasi katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna neno moja ningependa tusome, tuangalia kwa Biblia bali tulijifundisha katika Waefeso 4:30 hadi 31, 4:30 hadi 31 inasema, maana tulikuwa tunaongea pia Bwana yeye aliyetupea masikio ana masikio, yeye aliyetupa uwezo wa kuongea bila shaka ana kinywa, yeye aliyetupa hisia ana hisia. Bwana asifiwe. Hii Biblia inasema ya kwamba 30 inasema don't grieve God. Don't grieve God. Bwana asifiwe. Don't break the heart. Don't break his heart. Hallelujah. Don't break his heart. His Holy Spirit moving and breathing in you is the most intimate part of your life, making you fit for himself. Don't take such a gift for granted. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba Mungu pia ana hisia. Wakati tunakosa kuangalia mahusiano yetu na Mungu, wakati unatenda kitendo ambacho hakifurahishi, unahuzunisha moyo wake. Bwana asifiwe. Unaujeruhi moyo wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kama Mkristo kuangalia. Haleluya. Ni vizuri kuangalia sana jinsi uendavyo na vile unavyokaa, kama wewe umeitanishwa na Mungu na umemkubali Bwana Yesu kuwa mfalme katika maisha yako. Haleluya. Biblia imezidi ikasema ya kwamba, inasema make a clean break with all cutting, backbiting, profane talk. 32 inasema, wacha tutasoma hapo baadaye. Bwana asifiwe. Sasa tusomewe Genesis. Genesis 1. Nataka tuingie mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu. Ama mimi na wewe tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Kwa hivyo jinsi unavyoniona, jinsi ninavyokuona, ndivyo Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, lazima ujali mfano wa Mungu uliye karibu na yeye. Bwana asifiwe. Mahusiano yako na mwenzako yawe sambamba. Huwa wakati mwingine unakuta mtu anajikwaza. Anajikwaza kwa njia hii, kwa sababu nimeokoka, siwezi jali mtu atasema nini. Kutoka leo anza kujali. Bwana asifiwe. Kwa sababu utajali kwa nini? Usiongee tu kuongea. Maana nitumie mfano mimi na mchungaji. Ameokoka, nilimpata ameokoka, si ni kweli? Asipojali mahusiano yangu na yeye, ama mimi nijali mahusiano yangu na yeye, Bwana asifiwe, nitamkwaza. Utakuta ya kwamba tuko na yeye lakini tumeokoka, lakini moyo wangu ama moyo wake unafuja damu juu yangu. Sijui kama unapatana. Moyo wake unaugua, japo hana jambo anaweza nifanya, lakini moyo unaugua. Na neno la Mungu linasema nini? Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe.
Kama unamheshimu Mungu na kama hutamtaka ku hurt the heart of God, hutataka kujeruhi hisia za Mungu, na pia na jirani yako jali hisia zake. Tuseme mimi na mchungaji tunakuja hapa, hata tukikosana hamwezi kujua, si ni kweli? Lakini nikimwangalia nasema tu hakuna vile nitafanya, lazima nikuje kanisa nimwabudu Mungu wangu, lakini moyo unaugua. Bwana asifiwe. Moyo unaugua, unauma. Haleluya. Sasa hata akisimama na shinda na alafu sasa leo ule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini? Ujali huyo mwenzako, huyo ambaye amekukaribia, aidha ni kwa familia, ni mwenzako Mungu alikupa, jali hisia zake kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukinipenda sana na uchukie kizazi changu, tutapelekana. Bwana asifiwe. Nikupende, nipende mama Mahuti sana, lakini watoto wake niwachukie, tutapelekana? Sasa sisi unakuta tukiwa wanadamu tunataka kupenda Mungu sana, lakini watoto wake hatuwapendi. Waliumbwa na tuna uwezo wa kusema. Utafurahisha moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Utafurahisha na moyo wa Mungu kweli? Na Biblia inasema chochote alichoumba alitazama na akaona ni vyema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alijitazama na akaona jinsi alivyo na utukufu, jinsi alivyo mrembo, akasema nitaumba kitu kirembo kama mimi nilivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unakuta kwamba mwanadamu yeye anataka kuonyesha anapenda Mungu, ili hali mtoto wa Mungu, sisi wote si ni watoto wa Mungu. Unaweza kusema chochote, ukwaze mtoto wa Mungu na ukuje hapa mbele za Mungu mwambie nampenda. Kuna wimbo kama huo unaimbwa, watoto wako nakupenda Mungu, inapelekana. Sasa huwa tunafanya kinyume, nakupenda Mungu lakini watoto wako naweza ongea chochote ni wakwaze, maana hawanihusu. Bwana asifiwe. Si haipelekani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahusiano yetu na wenzetu, wacha na yaonyeshe kweli tumeokoka na tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usitie mwenzako jeraha, angalia hisia zake. Bwana asifiwe. Angalia fikra na akili zake. Jiulize, nikifanya hivi fulani atasikia aje? Bwana asifiwe. Si Mungu atuhurumie.
Yo
Bwana asifiwe. Na huwa nasema mara nyingi tusijipime na kufanya kazi hapa. Ukituambia inua mikono tunainua, inama tunainama. Usijipime na hiyo. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliyeenda kinyume na mapenzi ya Mungu aliyeitwa Balaamu, lakini kwa wakati ule punda alinena. Bwana asifiwe. Huwa naambia Mungu anihurumie nisifikishe ujumbe kama punda, lakini mimi mwenyewe sifai kabisa. Nipungie mkono. Ni mimi huwa najiambia, pungie tu mkono tafadhali. So unakuta ya kwamba waweza kutumika, maana wewe ndiwe chombo ulioko mahali pale, lakini hiki chombo kikiangaliwa ama kifuatiliwe kimekwaza watu wengi. Bwana asifiwe. Haujali, unasema nitaongea, watanifanya nini? Hatutakufanya kitu, lakini mwenye sisi atakuja kukuangalia. Bwana asifiwe. Mwenye sisi, mwenye huyo unakaa na yeye atakuja. Maana Mungu hushuka na kuangalia na anatembea miongoni mwa wanadamu na kuangalia wanafanya nini. Wakati mwingine anasema nitaachilia hukumu, italingana na kiwango ambacho umefikishana na Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana kutunza hisia za mwenzako. Haleluya. Usimuumize. Usifanye mwenzako awe na kidonda cha moyo ama fikra ama hisia zake lingine.
Neno Bwana.
Bwana asifiwe. Hata kwa watoto wetu Tuangalie hisia zao. Hata kwa waume wetu tuangalie hisia zao. Hata kwa waume wetu tuangalie hisia zao. Na kwa majirani tunaokaa na wao, wacha na ijulikane ya kwamba tunajulikana na Mungu, tumetambulikana mbinguni. Bwana asifiwe. Hata kwa wale wametukodisha nyumba. Bwana asifiwe. Wale ambao Mungu aliwabariki wakatujengea nyumba ambazo tunaishi. Hata kama uko na pesa na nyumba haijajengwa, utakaa, utaishi wapi? Si ndio? Kwa hivyo uko na pesa, umebarikiwa na pesa, lakini hujapata kibali cha kuwa na nyumba. Ndiposa umepewa huyo landlord ama landlady akupee hiyo nyumba, unampa fedha anajisaidia nayo, na wewe nawe unajisaidia na nyumba ambayo alifanya nini? Alikujengea. Na tunastahili kuwaombea na kuwabarikisha mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uangalie hivyo ninavyokuambia, angalia, jali sana hisia na fikra za huyo mwingine, nayo mahusiano yenyu yatakuwa sambamba. Haleluya. Tukisoma tu hapo Ephesians, Bwana asifiwe. Angalia sana. Mara nyingi unakuta makwazo yale ambayo tunakutana nayo, hatukwazani kwa sababu ya jambo lingine, maongezi tu. Bwana asifiwe. Maongezi tu, vile unaongea, kwa sababu kwenda mufikishane mahali ati mnapigana, lazima kulikuwa na hali ya maongezi, kujibizana, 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 kujibizana. So wakati hisia ama fikra na akili zitajikuta zimekuwa na majeraha, mwili sasa hutaka kufanya nini? Kuchukua hatua, kuingia katika vita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna kitu tunastahili kuangalia sana, usisemange sijali watasema nini, jali kile tutasikia ukisema.
Tutasema.
Ukileta kitu ambacho kimeoza, ulete hapa. Useme nilete paka ambaye ameoza nimweke hapa. Si harufu itafika kule na kila mtu atafanya nini? Atashika pua lake, si ndio? Kwa hivyo maneno unayoongea ni vizuri kuyaangalia yasilete harufu mbaya kwa yeyote asikiaye, bali yawe ya neema, yamfae mhitaji. Bwana asifiwe. Hata wakati unaongea kama baba, wakati umekasirika, maneno yako yafae wanaokusikiliza.
Bwana asifiwe.
Kuna mahali tulipita kule Nyandarua, mama mwingine alipiga kelele, jogoo wakiwa nje na ni wake, walianza kutoroka wakipiga kelele wakitoroka. Sasa imagine jogoo na mtu. Mahali fulani nilikaa, sitakusema ni wapi. Mahali pale japo kulikuwa na utajiri mwingi sana, nikiwa msichana nilikaa boma nyingi, lakini tungesikia simu imepigwa, mwenye boma anaingia. Style yenye ulikuwa umekaa lazima uchange. Tulikuwa tukiona televisheni izimwe, ifunikwe vizuri na kitambaa, yani kila kitu kinapanguka, kwa sababu kutoka hapo chochote chaweza fanya nini? Sasa hata kama una mali nyingi na kwako hakuna amani kweli. Bwana asifiwe. Wacha watu wakupende, wakuheshimu, lakini watu wasikuogope kwa ubaya ulio nao. Haleluya. Na hiyo ndiyo wokovu, na hiyo ndizo baadhi ya karakta ambazo zitaangaliwa katika mji wa mbinguni. Otherwise kukiangaliwa tukiwa hapa kanisa saa hizi, tuseme sasa imefika tarumbeta ipigwe, sote vile tumekaa, si tutaenda? Lakini sasa kuna vitu vile vidogo vidogo, mbweha wadogo wadogo ambao huharibu misabibu, na hao ndio huwa wanaangaliwa. Bwana asifiwe. Kwa nini unaweza sema ya kwamba mtu ameokoka ati ai huyo norieraga mfanyikazi mwenzake, na vile huwa anaongelesha wafanyikazi wake, na vile huwa anaongelesha mke wake. Bwana asifiwe. Na akianza matusi hakuna neno hawezi sema. Angalia sana maneno ya kinywa chako, majeraha kwa mwenzako.
Weke
Na huko ndiko Bwana Yesu alitutoa. Kuna mwimbaji aliimba wimbo wa Kikuyu anasema tiate dare mwega diare mundu mwega. Kwa sababu hatukukuwa wazuri, huko ndiko tulitolewa, mahali pa jino kwa jino. Bwana asifiwe. Mwenzako akikuchapa kofi hii, Na unamchapa ingine mbili yenye nisikia mchungaji mwingine alipigwa siku moja pap, masikio ikafungukia mbele. Tumenichapa moja na wewe kuja pap. Si Mungu atuhurumie. So, mambo haya tunastahili kuyaangalia na kuzingatia. Haleluya. Ni vizuri pia kuangalia fulani akiniona hivi atasikia aje? Haleluya. Akinikuta nafanya hivi, na kitu chochote unafanya ukiwa umejificha sio halali.
Nikikukuta hoteli nakuta
Unakula chakula unaweza jificha? Na nikipita tu hivi kwa baa nikukute na kaglasi. Najua unauliza na mimi nitakuwa nimeenda kufanya nini huko. Bwana asifiwe. Unajua huwa naona watu wengine hii acting wakiact ati mtu anatetemeka miguu inafanya hivi inafanya hivi anaanguka chini. Hapo na hapo mwili inaanzanga kusheki yenyewe. Mpaka nywele inafanya nini? Kwa sababu kile unafanya si sawa. Si ni kweli? Kwa hivyo kitu chochote ambacho huwezi taka huyo mwingine aone ukifanya, wachana nacho lini. Bwana asifiwe. Si ni kweli? Kwa hivyo ni vizuri tuangalie sana matendo yetu, mienendo yetu, na Bwana atakuwa na sisi na tutakamilika, tutaitwa wana wa Mungu wanaotetea injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
kama wewe.
Na huwa nauliza mara nyingi, tukienda tukutane na wewe rifaro, una malaria na mimi nina malaria. Hata kama ninakupenda nitasema nikunywe dawa wewe upone. Kwanza unaingia kwa namba yako, nikitoka unasema ya umemaliza, umetumwa wapi labu? Na wewe nawe unaingia, na wewe umetumwa wapi labu? Si ni kweli? Na kila mtu atapewa tembe zake ameze kivia. Vivyo hivyo uzima wa milele itakuwa hivyo. Kila mmoja anapewa matokeo yake. Si ni kweli? Kwa hivyo ni vizuri kujikakamua. Ogopa Mungu, heshimu watumishi wa Mungu, lakini ogopa Mungu aonaye kilindi cha moyo wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Maana yeye atakata kesi kwa haki na hata hongwa. Na mara nyingi huwa nawaambia kama ingekuwa hongo tungekuwa na kabanga hapa nyuma. Tungekuwa tumetafuta mtu wa kutuwekea. Bwana asifiwe. Sijui kama ni John Chege, ungekuwa unatuwekea tu kidogo kidogo. Siku ile tunaenda kule kwa baba, tunasema leta ile tujaribu kujitetea tukiwa CFF Langas, tuone kama tutape. Lakini huko hakuna. Bwana asifiwe. Ni kadri na vile umekaa na Mungu itakusaidia kuingia uzimani ama motoni. Bwana Yesu asifiwe. Ungependa kutendewa, tenda. Bwana asifiwe. Vile ungependa kufanyiwa, fanya. Kwa hivyo kama unatukanana, kumaanisha na wewe unaweza taka nini? Tuongee tu. Kama unatukanana, kumaanisha hata wewe unaweza taka nini? Kutukana. Si kutukanana, si nimekutusi. Kumaanisha na mimi nataka nini? Maana hauwezi panda maharagwe uvune nini? Bwana asifiwe. Huwezi panda chuki uvune nini? Upendo. Si ni kweli? So vile ungetaka kutendewa na mwenzako, huyo aliye sura na mfano wa Mungu, tenda wewe. Bwana asifiwe. Mpende, utavuna upendo. Mnenee maneno mazuri na yewe utavuna maneno mazuri. Bwana asifiwe. Hiyo maneno yote inajumuisha vile nimwambia familia, uongozi, taasisi, rafiki. Bwana asifiwe. Maana huwezi andamana na rafiki kwa muda mrefu ambaye ukimtenda wema na yeye anakutenda mabaya. Uhusiano huo haupelekani. Si ni kweli? Na unakuta hata kama ni kwa familia ama ndoa, wakati upande mmoja hauko sawa na ule mwingine, watoto wataumia kwa sababu kuna mahali kuna uchungu. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie matendo yetu ambayo tunatendea wenzetu. Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa
Siwezi taka kusikia mchungaji ana mtu wa pembeni na mimi nisitafute wa pembeni. Nipungie mkono. Na ikiwa na yeye hawezi taka kusikia, nasikia mnaita Benten. Unajua tuliwachanga ni sugar mami, sugar daddy. Sasa Benten na hiyo ingine inaitwa sasa Benten ni mwanaume ama ni mwanamke? Mwanaume. Ombabas na Benten. Aya, na ladies. Mbabas ni mbaba, jibaba na Benten.
Aya, naye ladies mnawaita aje? Unajua hivi vitu ni vizuri kujua. Eh? Kama mama na nini hiyo ingine? Eh? Na babe. So ikiwa sitaki hivyo na yeye hataki, apande kile anaweza taka kuvuna kwangu. Si ni kweli? Na kama ninataka hiyo, na unakuta upande mmoja unakuwa na freedom, ule mwingine ukisikia upande huu mwingine kumeenda kombo, uchungu unakuwa mwingi kuliko upande huu mwingine. Lakini Biblia imetuambia vizuri, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Na imesema nini? Maana hiyo ndiyo nini? Torati na manabii. Unataka Bwana Yesu akutendee nini? Unapanda nini kwake ukitarajia nini? Utatarajia kupanda uovu kwa Bwana uvune wema. Mungu si mdhalimu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wagalatia. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe. Tena imesema nini? 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana asifiwe. Hayo ni mahusiano naongelelea kuhusu hapa duniani. Bwana asifiwe. Mzee mmoja alitesa sana mke wake akiwa mbichi, naye akafika wakazeeka wakiwa wabichi. Leo mthuri na hinya. Wakati wa kuoana mzee ana nguvu ya mwili, ya pesa, ya kuongea, ya kunguruma. So ule wakati walikuwa wabichi alitesa sana mke wake, maana anafanya kazi anarudi, anafanya kazi anarudi. Alipofika ameritaya akarudi, mwili wa mzee obviously umechoka, si ni kweli? Anataka sasa kukumbatiwa, lakini kile alikuwa anapanda ilikuwa chuki na mambo mengi. Alipokuja nyumbani, unatarajia kutakuwa na mema? Hakupanda wema, alipanda nini? Mambo mengi. Wakati mtu angali kijana ana mambo mengi, na najua wakati mmoja tutajifundisha ujana unavuruta mambo mengi na dhambi nyingi na laana usipokaa kesha, kwa sababu mwili una joto, unaweza tenda chochote, unaweza ongea chochote, unaweza jibu yeyote, unaweza fanya chochote, maana ujali. Lakini muda unapoenda, unapoingia katika kipindi cha ukomavu, sasa unaanza kukula matunda ya ujana, ni machungu sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo mzee alipokuja, na wote walikuwa tu wanaenda kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. No agikinya handu mama ananyima mzee chakula, lakini sijasema tufanye hivyo, nawapea mfano waonyeshe kile mtu anapanda humrudia baada ya muda. Lakini naye Biblia inasema usilipize kisasi, maana ni kisasi ni cha nani? Kwa hivyo ukikalia kiti cha hukumu unajifanya weka Mungu kadogo, utakutana na Mungu mkubwa. Mzee anaenda anaambia mchungaji, mama ananinyima chakula. Mchungaji akikuja, kare kumuima irio muthee katare ndawa ararega kumeria. Ati mama anasambia mchungaji, mimi sijamnyima chakula, mzee ni mgonjwa, ni dawa, anakataa kufanya nini? Bwana asifiwe. Tusifanye hivyo, lakini naleta niwaonyeshe ni vizuri utende mema, maana wema tu ndio hauna machungu. Kwa nini? Huyo mzee aliweka hisia za mama huyu vidonda, Bwana asifiwe, akajeruhi. Kwa hivyo hawakukaa wakaongea ili aponye moyo wa mke wake. Sasa amekuja amepata mtu ambaye ana majeraha. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema tusifanye hivyo kama tunajuana na Mungu. Tenda mema kwa sababu mume wako hata akiwa mubaya ndiye amebeba baraka ya watoto wako. Bwana asifiwe. Hata akiwa jinsi alivyo, wewe huwezi mbariki iwapo ako. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tuwe waangalifu. Nataka kusema nini? Wakati muko katika kipindi cha ubichi, wakati mungali vijana mna nguvu, tuangalie sana maneno ambayo tunanena. Na hiyo jambo huwa inazaa jambo mbaya sana kwa familia, kwa sababu Tuseme mchungaji ananitia majeraha, ninakusanya vijana. Unajua vijana sana sana wanakuanga wa nani? Wa mama. Wasichana wanapendelea nani? Si ndio? Kwa hivyo ninaambia vijana na wachochea na wachochea na wachochea. Kwa hivyo siku ile wataenda wakilete, nikipewa 10,000 anapewa mia ngapi? Na ndukere muthe mukuru, weka yako hapa. Tunajua mtu akizeeka kuna kabeti anakuanga nako, naweka hapa, anashuria hapa. Hiyo huwezi guza. 10. Lakini mzee amepewa 100. Hiyo ni matunda ya majeraha na uchungu ambayo tunakuwa tumewekana wakati tuna nguvu. Kwa hivyo ndio tuzuie mambo kama haya na tuondoe laana kwa kizazi chetu. Tutengeneze mambo mradi tuko na nguvu. Bwana asifiwe. Tubomoe hiyo misingi, kwa sababu mzee akijua nimepewa 10,000 na ujue 500 bado nitaenda nimwambie na gutire sukari. Niotigeirwo kindu, hakuna sukari. Unaweza kuwa umewachia kitu, na sababu mzee nguvu imeisha, anasema shia hai ndigeirwo matano, tunaenda tuna, lakini yangu iko wapi? Bwana asifiwe. Na ndio tuondoe hiyo, si tutengeneze mapema. Bwana asifiwe. Tunene moja, tulilianie hisia, lilia hisia za huyo mwingine. Ndio wakati itafika, mkikaa hapo mtapendana tu kama hapo mwanzo. Chochote afanyacho mwanadamu utafika wakati wa mavuno. So unakuta wakati mwili umechoka, unahitaji msaada kutoka kwa watoto wako, hawawezi. Kwa nini? Uliwaweka majeraha. Ati wakati mtoto anakuja na kuambia baba, nataka school fees, nimefukuzwa, kwa mama yako. Naye siku ya mavuno, wakati huo mzee anasemanga enda kwa mama yako. Kwanza hapo anasemanga kemwana ne yakwa kendo ketie nie tarorori kehana, kijana ni wangu, ananifana mimi, angalia hiyo misuli. Bwana asifiwe. Nipungie mkono. Tutengeneze mape. Angalia hisia ya mwenzako, angalia hisia ya mke wako, angalia hisia ya watoto wako. Bwana asifiwe. Maana wao wanapata nguvu, sisi tunaenda tukizeeka. Kwa hivyo wao wanatuhitaji sasa, hawana nguvu, lakini na sisi tutawahitaji siku moja wakati tutakuwa hatuna nguvu. Mume wako anakuhitaji sasa, kuna wakati utamhitaji. Bwana asifiwe. Unakuta ya kwamba hata wakati mwenzako au ni mgonjwa, kama ni wake mke na mume, huwa unamtreat aje wakati mwili wake hauna nguvu? Tuko kwa huu mwili na mwanadamu hugonjeka. Apandacho mtu, Biblia tena imesema ya vizuri, tusidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna hatari sana wakati utakuta ya kwamba tunafanya mambo ambayo sio mema. Tuangalie mahusiano yetu. Tushaikuta watu, unakuta umeajiri msichana wa kazi, unamtreat vibaya, unamtreat vibaya, inafika mahali na yeye siku moja anainuka.
Bwana asifiwe.
Kwa mtu yoyote mtende mema, maana haujui ni msaada gani utapata kutoka kwake siku yako ukihitaji uhitaji. Bwana asifiwe. Unaweza ajiri msichana wa kazi, labda hajafanikiwa kuwa na kisomo, mlango mfungukia, ingie katika kusoma, aende apate kazi mzuri, na wewe ulikuwa unalea. Wakati huo wa kulea uhitaji tu, maana maisha haya huwa inataka tu mlango ufunguliwe na mtu. Bwana asifiwe. Akuonyeshe tu, akushike tu mkono kidogo. So utakuta ya kwamba wakati unahitaji huo mlango, kwa sababu ya yale ulimtendea, unashindwa utaenda aje kumwambia. Bwana asifiwe. Watendeeni watu wote wema, na tukipata wakati wa kutenda mema tutende. Bwana asifiwe, kwa sababu tutavuna kwa wakati ufaao. Bwana asifiwe. Hata huyo jirani yako huyo usimdharau, kwa sababu maisha ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Mungu tu ndiye anajua mwanzo wa mtu na mwisho wa mtu. Bwana asifiwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale tunafanya kazi na wao, naweza kuwa nafanya kazi na mtu na nisione msaada wake, lakini ana kizazi. Hicho kizazi siku moja kitakuwa msaada kwangu. Hivyo ndivyo huwa tunasaidiana. Bwana asifiwe. Leo tunafanya kazi pamoja, kesho watoto wako wameng'aa sana kuliko wangu. Nitahitaji ile nuru yao, hata kama si yote kidogo. Bwana asifiwe.
Huwa unatreat watu aje? Mahusiano yako na watu ikoje? Haleluya. Tuangalie sana jinsi tuenendavyo, jinsi tunavyokaa kutoka kwa nyumba, majirani, kanisani. Bwana asifiwe. Na hata katika taasisi na mambo taaluma mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukijua umemkwaza mtu, tafuta jinsi mtapata uhusiano, omba msamaha, rejesha. Haleluya. Rejesha uhusiano wako, tengeneza mambo, maana hakuna ajuae dakika hiyo ingine isipokuwa tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unakuta wakati sasa kama ni baba ama mama amepanda hiyo uchungu kwa watoto, wakati watoto watapata nguvu, akitaka msaada mtoto hawezi. Hata watoto wengine huenda na wanabadilisha hata laini ya simu, anatupa hiyo, anachukua ingine. Utaishi ukisema wadhi ireko, lakini mtoto ako humuhumu tu anazunguka, anashindwa atarudi nyumbani aje na majeraha ambayo amewekwa. Bwana asifiwe. Mahusiano yetu na watu yawe sawa mbele za Bwana. Wacha watambue ya kwamba hakika tumejuana na Mungu, tumebadilishwa, tunafanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusomewe 1 Corinthians. Nikumalizia na malizia, dakika zangu zimeisha. 8. Iwe. Hii nitaleta pia upande wa kanisa. Bwana asifiwe. Kuna mambo hatuwezi fanya kwa sababu ya ndugu zetu. Bwana asifiwe. Ukiangalia hapo moja inasema, tusomee moja tafadhali. 8:1.
Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga.
Rudia tena.
Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga.
Dada yetu tusomee hiyo moja kwa Kikuyu. Lakini kuna mambo tunaweza fanya maana tuna ujuzi. Ujuzi huo unaleta majivuno. Bwana asifiwe. Lakini tukiwa na upendo tutajali na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nini? Siwezi enda, naweza enda klabu na nikae chini nikunywe soda, si ndio? Na sina ubaya nikunywe soda. Lakini kwa ndugu yangu mwenye haelewi ni nini inaendelea, ataona aje? Tuongee tu, siendi, ni mfano napeana ndio muelewe vile ninavyomaanisha. Bwana asifiwe. Ataona vipi kwa yule ambaye amefanya nini? Haelewi hii mambo, ataona nini? Sio sawa, si ndio? Kwa hivyo unakuta kwa sababu ya huo ujuzi ambao niko nao mimi ninaona nikifanya hivyo iko sawa, lakini kuna mtu nitakwaza. Tunaambiwa ya kwamba ukikwaza yeyote, Bwana asifiwe, kwa sababu ya ujuzi ulio nao, ukwaze mtu aliye mdhaifu, unamtenda Kristo dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ni vizuri kuangalia mambo ambayo tunatenda kwa sababu ya wale wengine. Naweza kuwa sifanyi usherati, lakini mkinikuta pale, kama si injili ninahubiria wale watu, na muelewe vizuri, kuna watu watakwazika, watasema hata ukiwaona wanasema Yesu ni Bwana, lakini nilimkuta mahali fulani. Mwandishi wa kitabu hiki alisema, ikiwa kukula nyama kutakwaza ndugu yangu, sitakula nyama milele. Si ni kweli? Kwa hivyo kitu chochote ambacho unaweza tenda kikwaze ndugu yako yule mwenye imani dhaifu, utamtenda Kristo dhambi, kwa sababu Kristo ndiye alifanya nini? Alikufa kwa sababu ya huyo mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba kwa maana mtu akiona mwenye ujuzi ameketi chakulani ndani ya hekalu la sanamu, je, dhamiri yake mtu huyo, kwa kuwa yu dhaifu, haitathibitika hata yeye naye ale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu? Hiyo ni swali. Na yule aliye dhaifu aangamizwa kwa ujuzi wako, naye ni ndugu ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Hivyo mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha. Tunaongea kuhusu kuangalia uhusiano, tusitiane majeraha, na kutia jeraha dhamiri Iliyo dhaifu, mnatenda dhambi Kristo. 13 nasema kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu, hakika sitakula nyama hata milele. Ni vizuri kuliliania, lilia huyo mwenzako, usimkwaze. Bwana asifiwe. Kuna mahali tulikuwa na dada zangu, nilikuwa nawaambia we, hebu angalia tusikwaze, japo amekwazika tayari, na sisi tuangalie tusiwakwaze. Kuna watu tulikuwa tunaongea na wao. Bwana asifiwe. Mwambie hebu angalia, hata kama mtu amejikwaza, wewe angalia usimkwaze. Bwana asifiwe. Ikiwa unajua nikienda hivi nitakwaza huyu, si uangalie tu, kwani utaishi hivyo milele? Bwana asifiwe. Bora isiwe unatenda dhambi. Karibu mtumishi wa Mungu.